Unaenjoy kufuatilia Veronica Simulizi, unabarikiwa pia. Thank you, asante. Asante kwa like, comment, asante kwa kusubscribe pia YouTube channel yetu. Mungu akutunze, Mungu akubariki sana. Tuko na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Rose, mkasa mzuri sana. Rose anasema mimi nilibaki njia panda kwa sababu nataka nimsaidie mume wangu, nataka nisimsaidie, sielewi which is which katika hili. Rose anasema ile siku yule mzee anataka tuonane, niligoma, lakini kulikuwa na kwenda mahakamani, kulikuwa na tarehe za mahakamani. Wanasheria aliendelea kulalamika. Hii tulivyoenda mahakamani awamu hii, niliona ni kweli mambo ni magumu. Kuna 80% mume wangu akafungwa. Yaani upepo tu unavyouona mambo hayako mazuri. Nakumbuka huyo baba aliniambia, Rose, unataka ulee watoto wewe peke yako? Utafurahia maisha ya single mother? Embu kama hujui, embu Google uone. Fuatilia hata na ujifunze mambo ya sheria kidogo, namna ambavyo hizi kesi zina miaka ya kutosha. Hapo mmeo hajabeba hela ndogo na inathibitika kabisa amebeba. Maana nimekuambia bila mwanasheria mzuri mwenye ujanja mwenye kujua technique, my dear, you are finished. Na mimi nimeona. Rose anasema huyu mwanaume amekuwa akinishawishi sana kwa message, akiniambia Rose, ni kitu tu unaogopa, lakini kumpa mwanaume kama mimi ambaye nakupenda sio shida. Sio shida, utaenjoy, nitakufundisha. Hivyo vitu alikuwa anasema, unawaza kuhusu maumivu, no, haitakuwa, hautaumia. Akiniambia nitakununulia gari, you deserve kuwa na usafiri. Mimi sijui mwanaume umekaa naye miaka yote, umemzalia watoto, anashinda kununulia hata kagari kadogo. Unastahili vitu vizuri. Maneno ya kuniambia ananipenda sana pia. Rose anasema nikasema sijawahi kujisacrifice kwa ajili ya familia yangu. Sasa nikafanya. Rose anasema tulikutana na mimi nilikubali kutendwa hicho kitendo. Rose anasema huyu mwanaume alifanya vile alivyoniahidi. Nakumbuka. Na kweli ilileta matunda kwa sababu kesi hukumu ilikuja kutolewa, mume wangu aliachiwa huru. Mume wangu akarudishiwa milki vitu vyake na nini. Kwa hiyo tukaendelea na furaha kwenye familia. Lakini wakati tunaendelea na furaha kwenye familia, mimi ninaendelea na huyu mzee. Ina maana nachepuka na huyu mzee bila mume wangu kujua. Lakini chanzo cha mimi kuwa na huyu mwanaume ni kwa sababu ya kumpigania mume wangu atoke, na ametoka, yuko huru. Rose anasema baada ya muda mdogo, baada ya muda kidogo kupita, nilianza kusensi hali fulani sio ya kawaida. Naweza nikakaa, nikiinuka naona kama nimeroa. Hiyo hali nilianza kuipitia. Kwa sababu huyu mtu yeye hashiriki mahusiano ya namna yote tofauti na hayo. Kwa maana kila meeting point yetu ni hivyo. Rose anasema sasa huyu mwanaume ghafla nikaanza kuona anapunguza mawasiliano na mimi. Baadaye nikawa simpati. Ilinisumbua sana. Nilimtafuta sana kwenye simu. Naona, alafu mimi ni mke wa mtu. Yule pia ni mume wa mtu. Kwa hiyo tunakutanaga tunapokuwa tumewasiliana. Najua anafanya yani ofisi zake ziko sehemu fulani. Lakini sijai kufika. Ushawahi kuwa na mahusiano na mtu na ya hivyo? Yaani unajua anafanya kazi sehemu fulani, unajua yeye ni bosi sehemu fulani, ni tajiri sehemu fulani, lakini access ya kumfikia ni mpaka yeye aruhusu muonane. Asiporuhusu hamwezi kuonana. Rose anasema hiyo kitu ilinisumbua sana. Ilinitesa sana. Najiuliza why hapatikani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, wiki ikapita. Wiki ya pili mapenzi yakaanza kunivuruga.
Sababu nishazoea nawasiliana naye, tunatumia na message, I miss you, I love you, uko wapi tuonane, nakupenda, unajisikia kula nini, atanitumia pesa. Mapenzi ya siri, ya siri. Hata rafiki yangu yule siku zile tulikutana naye supermarket. Hata rafiki yangu yule siku zile tulikuwa naye supermarket mpaka tukakutana na huyu mzee, sikuwahi kumwambia. Sijawahi kushare naye kabisa. Hata aliwahi kuniuliza yule mtu alikutafuta, nikamwambia wewe. Alinitafutaga, nilimpigaga block huko, kwa sikushare naye. Kwa ni mapenzi ya siri. Rose anasema siku zinasogea mtu apatikane. Namba ambayo niko nayo ya yule mwanasheria, kabidi nimcheke mwanasheria yule. Nikamwambia mimi mbona namtafuta mzee apatikane? Akasema una muda gani unamtafuta apatikane? Nikamwambia yani zimepita wiki 2. Akasema mzee alikuwepo lakini nahisi amesafiri. Mara zote anaposafiri lazima anipe taarifa kwamba anasafiri, naenda airport, nafanya hiki. Nikamwambia mbona hajaniambia? Akaniambia msikilizie, anaweza akakucheki akakwambia. Kwani alinicheki? Hapatikani mazima. Nikamtafuta tena yule mwanasheria, vipi? Mwambie mimi namtafuta. Akaniambia uko wapi? Uko wapi? Maana naona unanisumbua sana, sisi tunaweza tukaongea. Nikamwambia mimi niko sehemu fulani, tunaweza tukaonana. Kweli tukaonana na huyo mwanasheria. Akaniambia nikwambie, sio uko na mume wako sasa hivi? Nikamwambia ndio. Basi tulia, kana mume wako. Nikamwambia kwa nini unaniambia hivyo? Akasema mimi mzee namfahamu siku nyingi. Yaani akimpendaga mwanamke anaweza akafanya lolote, but ni short time, ni muda mfupi sana. Hata wewe amekaa muda mrefu, naona alikuwa amekupenda. Akishamaliza huwa anakuwa amemaliza. Ile line ambayo alikuwa anatumia kuwasiliana na wewe ni line yako. Yaani ina maana ni namba ambayo aliitenga special for you. Pale mambo yalipoisha, ina maana atakuwa ameiflash, naitupa. Huwezi kumpata tena na huwezi ukamfikia mpaka yeye atake. Unajua huyu sio mtu wa kawaida kwamba unamfikia tu kirahisi tu. It's not easy. Mpaka yafungue milango wewe umfikie. Nadhani hilo unalijua. Nilichanganyikiwa. Yaani mapenzi yanaweza yakaisha ghafla. Akaniambia usiumie, kwa sababu mambo yako yamekunyokea. Kama ulikuwa naye na ukashindwa kufanya vitu vya maana, ina maana game over. Yaani hapo ikashamaliza. Hapo anaweza akampata msichana mwingine. Ananiambia kwa lugha nyepesi, lakini moyo wangu unabubujikwa na damu. Rose anasema nikarudi nyumbani, stress zisizokuwa za kawaida, nikapigwa na malaria moja ya hatari sana, kaenda kulazwa. Tuko na mume wangu, nikakaa, nikauguzwa, nikauguzwa, nikarudi tena nyumbani. Nimekaa miezi kadhaa, nikapigwa tena na malaria nyingine. Hiyo sasa ilikuwa hiyo balaa. Nikaenda hospitali, nikalazwa. Sasa daktari akawa anasema tumepima hiki, tumepima hiki, ungepima pia na HIV. Mume wangu akasema sawa, wazo zuri. Tukapima HIV. Rose anasema nimepimwa, naambiwa nina damu chafu. Mume wangu yeye mzima. Rose anasema mume wangu aliniambia, wewe umetoa wapi ugonjwa? Nikanyamaza. Daktari alizungumza na mume wangu sana. Mume wangu anasema angeniambia mke wangu kwamba ugonjwa aliutolea wapi, ndio hiyo starting point tungeanzia hapo. Lakini habari kusema hivi vitu vipo, unaweza ukaendelea kuwa naye. Yaani nakuwa naye vipi? Mume wangu alikuwa anaambia, yaani nakuwa naye vipi? Aniipe uwazi huu ugonjwa ameutoa wapi, ndio aniambie. Rose anasema pale ambapo nilibananika, nikaamua kumwambia ukweli mume wangu. Rose anasema nikamwambia ukweli mume wangu. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Rose. Yes. Rose aliamini njia anayoipita ya kutatua changamoto ya ndoa yake ni njia sahihi. Kwenye maisha watu wengi tuna namna ya kusolve changamoto tunazozipitia. Unaweza ukapita njia yoyote kuhakikisha kwamba uone matokeo.
Basi natamani sana ufuatilie hiki ndugu yetu anaitwa Rose akiendelea kushia nasi katika safari yake ya maisha. Basi ni kushukuru kwa wewe ambaye umelike, umecomment, asante kwa kusubscribe YouTube channel yetu Veronica Simulizi. Mpaka wakati mwingine, ni Veronica, asante sana.